Gaspar Agustino Hiza ni mkazi wa jimbo hili la Kibamba pale Temboni. Hoja tuliyokuwa nayo sisi mbele yenu nyinyi na mbele ya wana Kibamba wenzetu ni kwamba kwa miaka 10 iliyopita jimbo hili tulikuwa tumelikabidhi kwa mjumbe anaitwa John Mnyika, lakini tuna ushahidi sasa wa miaka 10 mfululizo kwamba huyu bwana baada ya kupata ubunge harudi kwetu sisi wananchi kuongea nasi na kupata matatizo yetu, ili atakapokuwa anasema anataka kuyazungumzia awe na uhakika kwamba anazungumza kwa niaba yake na kwa niaba yetu sisi tuliompa fursa ya kwenda kuwa mbunge wetu. Hivi sasa tunavyoongea, sio tu kwamba miaka hii haji kwetu, hata kwenye bunge haingii. Sasa tunajiuliza, tunachagua watu kwa ajili ya michezo ya kuigiza au tunachagua watu kwa ajili ya kutimiza demokrasia? Kwamba hatuwezi Watanzania wote tukaenda Dodoma kwenye bunge, tunamchagua mmoja miongoni mwetu aende kule. Tutumie fursa hii basi kuwashauri na kuwakumbusha wana Kibamba wenzetu kwamba Waswahili walishatufundisha tangu zamani kwamba kufanya kosa ni kosa, si kosa kosa ni kurudia kosa. Hii tumesharudia kosa kwa miaka 10 sasa, tusiendelee. Tuna fursa kutumia akili na kujiuliza tumuweke nani sasa kwa ajili ya kutuwakilisha katika bunge kwa miaka hiyo 5 inayofuata. Ukishalielewa hilo, basi tutakuwa tunaulizana ni nani, na hiyo ndio mwelekeo wetu katika kipindi kinachokuja. Lakini huyu ambaye tumekuwa naye ameshatuonyesha kabisa kwamba hafai na hatoshi kuwa mbunge wetu. Asanteni.
Majina naitwa Deje, ni mkazi wa Mbezi. Nimekuwa Mbezi kipindi kirefu mpaka hata miaka 10 ambayo tumepata mbunge Mnyika. Kwa kweli tunamshangaa huyu mbunge tuliyepata, kwa sababu kwa miaka 10 ambayo tumempata hapa Mbezi na jimbo la Kibamba, hata siku moja hajawahi kurudi kwa sisi wananchi, tukakaa angalau akatusikiliza shida zetu, tukajua kwamba tuna matatizo gani. Kibamba sehemu nyingi wana matatizo, wengine mpaka leo maji hawapati, mabarabara sasa hivi ni mabovu, lakini tunashangaa kwamba huyu mwenzetu mbunge wetu hata kule bungeni haendi. Kipindi hiki cha bajeti ya bunge hayupo. Sasa hili jimbo la Kibamba anayetutetea ni nani? Tunaangalia na kuona kwamba huyu ingawa tumempa nafasi tena ya pili, lakini tunaona kwamba anatusumbua tu. Ni kwamba tumekuwa kama wanyonge fulani, tunatembea kama hatuna baba, hatuna mtu wa kutupigania hata kidogo. Ukiangalia hata mazingira ambayo tunakaa hapa Mbezi tulipo, hapaeleweki, soko liko wapi, watu wanakaa ovyo tu, haijulikani stendi iko wapi. Stendi ipo huko, lakini soko halijulikani. Kuna majengo yanajengwa ya maendeleo, kwa mfano kama stendi kuu inayojengwa hapa, hata wakazi wa maeneo ya Kibamba hawapati hizo shughuli, lakini mbunge kanyamaza tu, anashughulika na chama chake. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana wananchi wenzangu wajue kabisa kwamba huyu mbunge sasa hivi hatufai.
Mimi naitwa Joseph Mapunda, ni mkazi wa jimbo la Kibamba. Walioyasema wenzangu na mimi nitarudia njia ile ile kwamba mbunge wetu hatumuoni, haonekani tangu tumemchagua miaka, huu ni mwaka wa 10 sasa. Hajarudi jimboni hata kuja kutoa asante, hata kuzungumza na wananchi. Kuna vitu vingi ambavyo tuna kero, hatujui hizo kero tumpe nani. Tulitegemea kero za wananchi mbunge azibebe azipeleke bungeni akazisemee kusudi serikali iweze ikapata msukumo wa kuzitekeleza. Lakini mbunge wetu naona kwa bahati mbaya anazungumzia mambo ya chama chake tu, hazungumzii mambo ya wananchi. Wananchi huku ni wa vyama vingi, ni wa vyama vyote, lakini mbunge ukishachaguliwa, wewe ni msemaji wa wananchi waliokuchagua. Kwa hiyo kutokuwepo kwake, jimbo la Kibamba limerudi nyuma sana kimaendeleo, na sisi tunapata uchungu. Tunafikiri huyu mbunge kwetu sisi hatufai. Tunaomba kabisa atuachie tuweze kuchagua mbunge mwingine ambaye atatusaidia kusogeza mbele maendeleo. Kero kubwa, jimbo halijapata maendeleo yoyote ambayo tunaweza kusema mbunge ameyasimamia. Barabara ni mbovu, sehemu kubwa ya jimbo halina maji, sehemu kubwa ya jimbo watu hawajui mbunge wao yuko wapi, kwanza hata hawamuoni, hawamtambui.
Wanamsikia tu kwenye magazeti na kwenye vyombo vya habari, lakini hajaonekana kabisa. Sasa kama haonekani, wapi tutatoa kero zetu? Nani atazibeba? Halafu pia tunajua kwamba wabunge wote wanapata fungu la mfuko wa jimbo. Sasa sisi hatujui mbunge wetu mfuko wa jimbo unakwenda wapi, kwa sababu tungeweza kupata taarifa angalau tungejua hapa na pale mfuko huu umetumika kutengeneza kitu hiki na hiki, lakini hatujui maendeleo yanakwendaje na mikakati ya maendeleo hatuijui, yeye anaisimamia namna gani.
Mimi kwa majina naitwa Ramadhani Rashid. Mimi ni mkazi wa jimbo la Kibamba, lakini ninasikitika kuona kwamba mbunge wetu ndugu John Mnyika toka chaguliwe hajawahi kuonekana jimboni, lakini tunaona kwenye mitandao kila siku anabishana. Sasa majukumu yake yako mtandaoni au yapo jimboni au yako bungeni? Ni heri angekaa bungeni ili at least aweze kuwatetea wananchi wa jimbo lake ambao wamemchagua kwa mujibu wa sheria, kuliko kukimbia bungeni, lakini tunamsikia yuko mtaani mara vile mara bungeni haonekani, jimboni haonekani. Sasa yuko wapi na anawakilisha wananchi gani? Mimi nilikuwa nafikiri mamlaka inayohusika kwa maana ya tume ya uchaguzi ingejaribu kutusaidia jinsi gani ya kusolve hili swala, maana sisi hata bajeti zinazopitishwa bungeni wana Kibamba hatusikii sauti yake kupitia yeye. Maana sisi wana Kibamba sauti zetu ni kupitia mbunge wetu ambaye ni John Mnyika. Mimi binafsi nilikuwa naomba mamlaka zinazohusika ziweze kutusaidia ili na sisi tuweze kuona ni sehemu ya jamii ya Watanzania.
Kuna ujenzi wa barabara za njia nne zinapita, kuna ujenzi wa stendi mpya hii hapa Mbezi Luis inajengwa. Huoni kama au hamuoni kama pia ni mchango wa mbunge wenu na wenyewe umechangia mpaka nyinyi mnapitishiwa mmetoa stendi hapa?
Mimi binafsi sijawahi kumuona akitekeleza hilo jambo. Mimi naona wasaidizi wa Mheshimiwa Rais ndio wanapambana, lakini juhudi za mbunge sijawahi kuziona. Na ndio maana unaona mimi kama kijana bado sioni kazi anayofanya mbunge. Ndio maana tunajaribu kupaza sauti ili at least aweze kuamka huko aliko, aweze kutimiza wajibu wake. Kama haiwezekani, basi tutafute namna nyingine cha kufanya. Kwa muda uliobaki, sisi tunachotaka atimize wajibu wake. Kama hataki kukaa bungeni, basi aje akae na wananchi, angalie kero tulizonazo, tujue tunazichanga hizi kero zilizopo tunazisolve vipi, kuliko bungeni haendi kupitisha fedha kwa ajili ya maendeleo ya nchi na jimbo lake, lakini yupo jimboni haonekani. Sasa ni bora tujue na kama bungeni hayupo, ni bora aje tuangalie namna ya kutatua changamoto zilizoko kwenye jimbo lake, yeye pamoja na sisi wananchi wake.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.